Rais Joe Biden alipongeza makubaliano hayo na kueleza ni moja wapo ya mfano mzuri utakaoweza kuonyesha kwamba Marekani inaweza kufanya mambo makubwa katika kuwekeza katika miradi ya muda mrefu kuwahi kugharimiwa kwa karibu karne moja, ikiwa sawa, anasema, na wakati walipojenga mfumo wa kitaifa wa reli au mfumo wa barabara kuu hapa Marekani. Katika taarifa yake, Biden anasema makubaliano hayo yanapeleka ishara muhimu kwa dunia kwamba demokrasia Marekani inaweza kufanya kazi na kwamba wataleta mageuzi Marekani na kuipeleka mbele katika ustawi mkubwa. Makubaliano hayo nadra kutokea katika bunge la Marekani mnamo miaka hivi karibuni yaliungwa mkono na maseneta 67 na kupingwa na 32, ikiashiria dhamira ya baadhi ya maseneta wakitaka kuanza kujadili juu ya mpango huo muhimu wa miundombinu, ingawa umepunguzwa kwa karibu dola trilioni 2.2 kutoka trilioni 3.2 kama alivyopendekeza Biden hapo mwanzoni.
The motion upon reconsideration is agreed to.
Hata hivyo, ni mapema kujua ikiwa kutakuwepo na Republican wa kutosha watakaokubaliana na mswada utakapokamilishwa baada ya mjadala na kuidhinishwa. Mpatanishi mkuu wa Republican Senator Rob Portman wa Ohio alitangaza makubaliano yaliyofikiwa na kupongeza juhudi za kundi la vyama vyote viwili baada ya mazungumzo ya wiki kadhaa na Wademokrat na wajumbe wa White House juu ya mpango huo.
At a time when Washington seems broken, this group of members behind me came together. All right, first of all, thank you all for joining us for. At a time when Washington seems broken, this group of members behind me came together,
Wakati Washington inaonekana kuporomoka, kundi hili la wajumbe nyuma yangu wameungana pamoja na kuamua kwamba tutafanya jambo muhimu kwa ajili ya nchi yetu.
decided we're going to do something. Every American believes that roads and bridges,
Kila Marekani anaamini barabara zetu, daraja, bandari na hata miundombinu ya dijitali zinahitajika kukarabatiwa.
digital infrastructure, as they travel those roads, deal with
Kundi hili la maseneta limefanya kazi kuokoa mpango wa awali wa Biden ambao ulihitaji dola trilioni 3.5 kuimarisha na kujenga miundombinu yote ya Marekani. Hivi sasa wameugawa mpango katika sehemu mbili ili kuweza kuridhisha wanachama wa pande zote mbili. Senator Joe Manchin wa West Virginia, Mdemokrat, anasema mpango huu utagusa kila sehemu ya miundombinu.
But with that being said, we're touching every element of infrastructure.
Lakini baada ya yote hayo kutajwa, mpango huu unagusa kila sehemu ya miundombinu, ikiwa unasafiri kwa reli, ikiwa unasafiri kwa gari, na ikiwa unataka kuwasiliana kupitia mtandao, kutumia daraja na kila kitu kwenye viwanja vya ndege tutaimarisha.
If you're on the rails, if you're basically looking at the internet, bridges and roads, everything.
Haya ndiyo mambo yanayoleta Wamarekani pamoja, wakifahamu tunaweza kukamilisha kitu ambacho wamekuwa wakihitaji kwa muda mrefu.
This is what brings America together, knowing that we can do something that's been needed for so
Ni maseneta 17 walioungana na Democrats 50 kuruhusu mjadala kuanza, lakini haifahamiki ikiwa wote wataungana pamoja mwishowe kuidhinisha mswada ambao pia utabidi kujadiliwa na baraza la wawakilishi, ambako kuna mvutano kutoka wa Democrats wapenda mageuzi wanaotaka mpango mkubwa zaidi. Abdu Shakur Abud, Sauti America,